Juma iliyopita tulianza kichwa neno ambayo inasema mapambano na roho zikubwa zinazotawala dunia.
For the week after last week, we started a teaching which talks about the battle between spirit that leads this world.
The spiritual warfare battling the powerful spirit that rule the world.
Amen.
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 Nikamwambia kama hii dunia tuko ndani inatawaliwa na maroho.
I said that the world that we are living in is under the leadership of certain spirit.
Ndio kwa maana Biblia inasema ya kwamba tugombane kwa mwili na damu, lakini tunagombana na falme na mamlaka ulimwengu wa giza, wakuu wa dunia hii.
And that's why the Bible said that we don't wrestle against flesh and blood, but we wrestle against principalities and powers in the unseen world.
Na nikafundisha kuhusu roho ya amani,
And I talked about the spirit of peace.
na nikafundisha kuhusu roho ya Farao.
I also taught it was the spirit of Aman and the spirit of Pharaoh.
Pastor Tugiko akakuja
Pastor Tugiko came last week.
naye akagusia kuhusu misingi.
He also talked about foundation.
Sema probleme ni misingi.
He said that the problem we have is foundation.
Kuna mavita ingine tunapata maisha ni kwa sababu ya misingi ya kwenye tulitokea.
And some of the battles we are facing in our life is because of the foundations we came from.
Na mchana leo nitafundisha roho ya tatu ambayo inatawala dunia,
And this afternoon, I'm going to talk about the third spirit that rules this world.
ambayo inaitwa roho ya mamon.
It's called the spirit of Mammon.
Roho ya mamon
It's called the spirit of Mammon.
ama pesa.
Or money.
Pesa inatawala dunia,
Money rules the world.
na pesa inatuma watu wengi wanashindwa kufikia mahali ambapo wangelipaswa kufikia na Mungu.
And money has made a lot of people not to reach a place where they were supposed to reach in their walk with God.
Na maombi yangu kuhusu hii somo,
And my prayer for this teaching,
ukitoka hapo usichukie kutafuta pesa,
I don't want you to leave this place disliking money.
lakini utafute pesa, lakini utie Mungu akuwe yule ya kila kitu maisha yako.
But I want you to continue hustling, but I want God to be above everything in your life.
Tunasoma katika Mathayo sura 6 24, ndio andiko yenyewe tutagusia sana leo. Matthieu chapitre 6 verset 24.
We are going to read Matthew chapter 6, verse 24.
Ikikupendeza unaweza simama.
If it pleases you, you can stand. You can get on your feet.
Ninapenda sana kanisa
I like the church very much
sababu Mungu anatukumbusha tu kwamba yeye ndio Mungu
because our God always reminds us that he's God.
na tuko mu utawala ambao unaitwa autocracy.
And we are in a government called autocracy.
Kusema kwamba Mungu ndio yuko kubyote.
That to say that God is above everything.
Ndio anatuambia shimama, unashimama. Ikala, unaikala.
When they tell us that, that's why they tell us that stand, you stand, sit, sit, shout.
Piga magoti, unapiga magoti. Shangilia, unashangilia. Na umavitu kwa vile unakupatia baraka zenye ungepata.
And instructions like that gives you the blessing which you are not supposed to get.
Ninasoma katika Kifaransa ili kwamba nipate neno niko natafuta sana, kisha nitasoma pia katika Kiswahili na papa atasoma katika Kiingereza.
So I'll read it. Amen.
Mimi naanza na Kifaransa, nasema hivi. Louis Segond, nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Kiswahili nasema hivi, hakuna mtu anayeweza kuwatumikia wabwana wawili, kwa maana atamchukia mmoja na kumpenda mwingine, au atashikamana na mmoja na kumdharau mwingine. Kiswahili, hamuwezi kumtumikia Mungu na kutumikia mali vile vile.
Amen.
Kiingereza inasema namna gani?
No one, I'm reading from New Living Translation. No one can serve two masters. You hate one and love the other. You be devoted to one and despise the other. You cannot serve both God and money.
Okay, that's good. Another English inasema you cannot serve both God and mammon.
Yes.
Ndio ingine inasema tukale.
Let's get seated.
Aseme hauwezi ukatumikia mabwana wawili.
That you cannot serve two masters.
Unaweza ukachukia umoja na ukampenda mwingine.
You can hate one and you can love the other.
Hauwezi ukatumikia Mungu na utumikie pesa.
You cannot serve God and also serve money.
Ukitumikia Mungu na unatumikia pesa, utajikuta ya kwamba umependa umoja
So if you serve God and you serve money, you find yourself that you like one and you hate the other.
na umemchukia mwingine.
Hauwezi ukatumikia Mungu na ukatumikia mali.
You cannot serve God and also serve money.
Ndio maana katika Kiswahili yangu ya rahisi mimi nasemaka kwamba tukia wina hapa. Halo.
And that's why in my Swahili, I said that we do not come here to get wealthy.
Nasemaka kwamba tulikia ndio ishi.
I said that we only came here to live or to survive.
Mungu akitupatia jinsi ya kukula na kulala inatosha.
If God give us enough money to help us sleep and eat comfortably, it's enough.
Na wakati ambapo Yesu yuko anazungumzia hii,
So when Jesus was talking about this,
kumbukeni ya kwamba ukisoma yule kidogo ya Mathayo chapitre 6 yule wa 21 kushuka chini,
so if you read Matthew 6, 21 going down,
iko nazungumzia habari za kuweka hazina yako mbinguni kwenye hakuna kwenye habaisikia iba.
he was telling them that about treasuring their wealth in heaven where it will not rust or they will not come and steal.
Kisha mu verset 24
So in verse 24,
Yesu anazungumzia kitu kikubwa sana,
Jesus said something very big.
anatupatia decision.
He gave us a decision.
Tukamate decision
He told us that we should make a decision that our hearts we are going to put it to God,
ya kwamba roho yetu tutaitia kwa Mungu wala roho yetu tutaitia kumali.
or are we going to be devoted to money?
Position ya kwanza Yesu kuhusu pesa,
The number one position of Jesus regarding money,
Yesu alisema kwamba pesa ni pepo, si vile?
Jesus said that money is a spirit.
Kwa sababu roho ya mamon
Because this spirit of mammon
ni roho ambayo inatawala pesa.
is the spirit that leads money.
Ninapoingia ndani ya pesa,
And when that spirit enters money,
inakufanya kupenda pesa kuliko Mungu.
it makes you love money more than God.
Na ni roho ambayo inatumika mpaka leo.
And the spirit that is still leading till now.
Na hii roho ikikuingia ndani,
And when this spirit enters into you,
akili yako itakuwa mpesa
your mind will be in money more than the way it is in God.
kushinda Mungu. Hilo napo kukuingia ndani,
When this spirit enters you,
utapenda upate pesa za mingi,
you just keep on wanting to have more money.
lakini ubaya ni kwamba hautatoshekaka na pesa zako unapata.
But to the point that but no matter how much you have, you'll never be satisfied.
Itakwambia kwamba pesa ndio usalama yako.
It will be telling you that money is your safety.
Wakati ambapo unaweza dhania kwamba juu niko na pesa ndani ya account yangu niko na usalama, unapotea bure.
When you start thinking that I'm safe because I have money in the account, just know that you've started going a wrong way.
Shukuru Mungu kwa sababu huko mwinchi ambako yakuwa bado shida economique.
I'm thankful because we are in a country where they've not faced and where the economy has not fallen.
Ulize watu wa Goma wakwambia habari za tontine promotionnelle.
Ask the people from Goma.
Tugusie pia LCC.
Let's also talk about LCC.
Watu walamuka asubuhi kwa maskini.
People woke up in the morning poor.
Ulikuwa na vyote lakini wakutana huna tena kitu.
You had everything at night. You woke up in the morning, you had nothing.
Hii roho ya mamon inapokuingia ndani, kila kwenye kuko opportunity ya pesa ifo kuwa kwanza.
This spirit of mammon, when it enters into you, everywhere there's an opportunity to make money, you find yourself there.
Unaweza acha hata ibada, unasema hapana, leo sitaingia kwa ibada, wananiita nifanye overtime.
Sometimes they can, even on Sunday, instead of you coming to church, you'll be like, no, they called me for overtime, let me go to work.
Hilo inapokuingia ndani inakutia, inakuwa kitu kama materialism, yani unakuwa unapenda vitu vya dunia kuliko kila kitu.
When this spirit enters you, it makes you a materialist. That means you love the things of this world more than...
Unatia vitu vya dunia mbele kushinda maisha ya kiroho.
That means you make the things of this world that above your spiritual life.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Unajipenda mwenyewe na kutokuwa na roho ya kusaidia wengine.
You love yourself. And you also lack that heart of helping other people.
Unakuwa mtu wa kujisifu kwa sababu ya mafanikio ambayo uko nayo.
You are somebody who is boastful because of the achievement that you have.
Unapojiangalia unasema kwamba mie niko na kila kitu.
Every time you look at yourself, you say to yourself that I have everything.
Na watu wengine wanasema kwamba
And other people, they even say
soko zana bongo zana nyoso.
that if you have money, you have everything.
Kama uko na pesa uko na vyote.
That if you have money, you have everything.
Unaweza kuwa na pesa kisha Mungu anakuita anakuambia ondoka leo na makuta.
You can have a lot of money and God will call you today that there are things that money cannot buy.
Kuna vitu vingine vyenye pesa haiwezi kauza mdunia. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine vyenye pesa haiwezi kukupatia.
There are certain things that money cannot buy.
Ni Mungu ndio anaweza kupatia hayo.
It's only God that will give you those things.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Hauwezi ukatumikia roho mbili,
You cannot serve two spirits because God is a spirit and money is a spirit as well.
kwa sababu Mungu ni roho na pesa nao ni roho. Haleluya.
Amen.
Kila wakati ambapo utakuwa unaona pesa mfuko yako,
So every time you see money in your pocket, in your account,
kwa akaunti yako, jua kwamba ni roho ya utawala ile ya dunia uko nayo.
just know that that's a spirit that is ruling the world that you have.
Inaweza kufanya unafanya vitu ambavyo ungeweza kufanya maisha yako.
It can also make you do things that you never imagined that you are going to do one day.
Position ya kwanza ya Yesu kuhusu pesa aliita kwamba pesa ni pepo.
At the number one position that Jesus had concerning money, he said that money is a spirit.
Asijali kisi unaweza ita wewe pesa,
I don't mind how you're going to call money.
lakini sio mimi niliita ni pepo, ni Yesu ndio aliita akasema kwamba hauwezi ukatumikia Mungu na ukatumikia pepo.
But I'm not the one that called it a spirit. It's Jesus who said it, that you cannot serve two masters.
Utasikia katika mafundisho ya Yesu mingi sana iko nakwambia usimwangalie mandege azilimake wala aziwekake, lakini Mungu anazikulishaka kila siku.
You can hear in a lot of teaching. He was telling them that look at the birds. They don't farm. They don't even treasure. But God feeds them every day.
Unasikia Yesu anasema mwangalie hata maua yenye italamuka asubuhi na magharibi tena inatoka, lakini Mungu anaipendezeshaka.
Jesus started telling them, look at the flowers which can blossom in the morning and wither. But God makes it look beautiful every time.
Wakati ambapo unatia pesa mbele ya maisha yako,
So every time you put money above everything in your life, just know that you've started battle with God.
jua ya kwamba unaanza vita na Mungu. Nilijifunza Biblia sana,
I read this Bible.
nikaelewa kwamba pesa hayo hayakuwa ndio shida,
I understood that money is not the problem.
lakini roho yenyewe iko nyuma ya pesa
But the spirit behind money is that's the problem.
ndio yenyewe iko shida. Mungu akikupatia neema yenyewe unaweza pana $100 bila problem, unasikia roho yako haikulume, jua kama uko unatumikia Mungu, utumikie mamoni.
So when God puts you in a position whereby you can give $100 without feeling like you give it and you did not feel anything, just know that God has delivered you from that spirit.
Kwa sababu position ya pili ya Yesu kuhusu pesa,
Because the second position of Jesus regarding money,
Yesu alitufundisha kwamba katika kingdom yetu ya mbinguni
Jesus was teaching us that in our heavenly kingdom,
ni logique ya kukua na vitu,
it's a logic to acquire things,
lakini vyote vyenye uko navyo haviko vyako wewe mwenyewe.
but you just have them as a manager or a custodian. They don't belong to you.
Ndio maana Yesu alitufundisha kwamba kama uko na viatu mbili, patia umwa mwenye hana viatu.
And that's why Jesus was teaching them that if you have two pairs of shoes, give one to somebody who doesn't have.
Na alituonyesha kwamba wote wenye biko mbinguni, biko wanaenda mbinguni, banatawaliwa na roho ya kushare, ya kugabula, ya kupartager.
And he also teaches that all those who are heavenly conscious, they are being led by the spirit of sharing.
Kama ndugu yako yuko na njala, umpatie chakula.
If your brother, your sister is starving, please give them food.
Lakini Yesu akatuonyesha kwamba prinsipe ya pesa hayo haikuwake na permettre ugawanya. Ndio kwa maana Yesu aliita pepo.
And Jesus said that the principle, according to the money principles, it doesn't allow people to share. That's why he called it a demon.
Pesa zipendake zitoke.
Money doesn't like to go out being shared.
Kama uko na $10
So if you have $10,
inaanza kuambia uziweke mpaka ikuwe 20.
it will start telling you that save me until I become 20.
Kwa maana ndio sheria ya pesa ile ni tofauti na sheria ya kwenda mbinguni.
Because those are some of the money principles. It's different from the principles of heaven.
Sheria tunakwambia kama uko na $10, sasa hapa niko na 15, sheria inaambia kupatie 5, Mie nibakie na 10.
In our principle of heaven, like right now I have $15, it tells me that let me give you 5 and remain 10.
Lakini sheria ya dunia inakwambia patie ile 5 yako. Uko nyingine 5 pale.
Hapana.
Hauna hata 20.
Hapana.
Unaona? Ndio sheria ya dunia ile. Uko na 15 na unapenda upate pia, hauna hata 5 pale.
And those are some of the principles, worldly principles that you have money, but you still want.
Kwa sababu sheria ya dunia haipendi itosheke.
Because the principle of this world, they don't want you to be satisfied.
Tofauti na sheria ya mbinguni.
That's different from the principle of heaven.
Sheria ya mbinguni ni kugabula, kamata.
The principle of heaven is to share to those who don't have.
Lakini sheria ya dunia, benye bako na pesa wanapendaka ziendelee zipande.
But the rules of this world, those who have money, they want to have more.
Acha nikwambie, kuna Benye biko na pesa balalake usingizi.
Because let me tell you that people are very wealthy, but they don't sleep.
Saa yote wako wanaangalia akaunti yao.
Every time they check their account, that what went up, which one gained, how much did I make?
Nini ndio ilipanda leo? Wapi ndio ilipanda juu? Nimeingiza ngapi? Na mtu anaita watu wanatumika na wewe bwana, wende angalie ile vitu. Kwa sababu pesa ziko na udhaifu moya, hazipendake zitoke.
And they even call the people that money, because money has one weakness. It doesn't like to be shared.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tupatie neema.
May God give us grace.
Pesa ziko mbaya sana.
Money is really bad.
Benye wako na pesa, ukimlomba pesa zake anasirika kama ni wa kudunia.
The people that have money, amen,
Ba patron.
are those really wealthy.
Ukimlomba $10
If you ask them for $10, they can even get upset.
anaweza sirika. Kwa sababu prinsipe hapo anamwambia kwamba
Because according to their money principles,
pesa zetu zinapaswa ndio kuendelea mbele.
it tells them that their money should multiply.
Pesa za tuma watu wanagabulana.
Because money even makes people divide or separate.
Pesa inapendaka wewe kubanke.
Money only likes it being taken to the bank.
Ndio kwenye zinapendaka ziende.
That's where it likes going.
Azipendake ziende mfuko wa mwingine bila intérêt yote.
It doesn't like to go in other people's pocket without interest.
Dunia tuko ndani watu wanapatianaka siri intérêt.
In the world that we are in, people lend you money with interest.
Ndio wanaita likirimba.
That's what they call return or liquid.
Mimi sikupe. Mimi najiokea kwako.
It's not that I'm not helping you, but I'm giving you with interest.
Ndio napata tena. Ndio pesa hii.
And that's money.
Pesa ina nguvu mpendwa.
Money is very powerful.
Ndio naita tena michango ya ndoa, tufanye mchango sana kwa kama uchango na mimi sitachanga kwa wewe.
And that's what is causing even this wedding contribution, that if you don't contribute to mine, I will not contribute to yours as well.
Lakini shie katika ufalme wa mbinguni tunajua kama tunaweza contribute kwa yako na uta contribute kwa yetu, tutabakia tu rafiki.
But in our heavenly principle, we know that we can contribute to yours, even if you don't contribute to us, we will remain be friends.
Kwa sababu prinsipe ya hii ufalme wetu wa mbinguni ni kupana.
Because the principle of some of the principle of the kingdom that we are in is sharing.
Ndio maana wanasemaka ya kwamba matajiri hawapanake, si vile?
And that's why they say that wealthy people, they don't give.
Kwa sababu wako chini ya utawala wa pesa.
Because they are under the leadership of money.
Yesu anatuonyesha kama pesa iko kufanya nao mzaa.
Jesus was teaching us that we shouldn't mess up with money.
Hata ndani ya ndoa tunaweza kuwa tuko wale hatuna kitu.
Or even in marriage, we can be two and we don't have nothing.
Siku tu pesa itaanguke hivi, poof.
The day we just, God help us and we have money, that's the day you discover whether you love yourself or not.
Ndio utajua kama mnapendanaka kweli. Utaka yule bibi yako anakupenda kweli.
If you want to know your wife really loves you,
Mungu akupatie 10,000 yenyewe mko mnapangia.
let God give you $10,000 which you did not plan for.
Amkuwa anapangia mtapata 10,000, zianguke tu hivi tu poof $10,000.
You did not have a plan that you are going to have $10,000. Then God just helps you with $10,000.
Zikiwaangukia
If you have that money, and if you get that money and you remain peaceful, come after this service, I'll pray for you.
na mnabakia na amani, mkie kisha ibada nitawaombea. Na tutawaombea mnakuwa wachungaji wa kanisa.
I'll pray for you and you become pastors of this church.
Haleluya. Ona pesa za diviser famille.
Because money can divide a family.
Juu ya pesa mtu alikuwa anasaidia maisha yote, akishapata pesa za kuona sasa anakuwa wa chini hivi.
Because of money, somebody whom you are helping your whole life, the moment he becomes well, he starts seeing you down.
Mtu mwenyewe alikuwa anakulisha, mtu mwenyewe alikuwa anavalisha, mtu mwenyewe ulichunga.
Somebody you are feeding, somebody you are giving clothing, somebody you took care of because of money.
Juu ya pesa mtoto anaweza tukana babake.
You see somebody, a child insulting his father.
Wewe, this is America.
This is America.
Juu ya pesa.
Because of money.
Kwa sababu ni pepo.
Because it's a spirit.
Na kila mwenye anatawaliwa na pesa ametawaliwa na pepo.
And everyone who is under the leadership of money is being leaded.
Ndio nasikia watoto wetu wanasema I'm 18 years old, I can go and work and be by myself. I don't need you to be.
Na ndio maana unasikia watoto wetu anakuwa anasema nishafikisha miaka 18 za kutumika, napata pesa yangu na tenda jikalie mimi mwenyewe, sikuhitaji.
Hey! Benye bako wanatafuta pesa, bako wanatafuta hatari juu ya bobo peke.
The people who are after money, they are also looking for trouble by their own.
Na ndamwambia kama you will never be satisfied.
Na ngoja nikwambie kwamba hauwezi tosheka.
Nimefanya miaka 10 mwe mwingine.
I've been here for 10 years.
Na sasa niko vile kuna giza hapa hivi.
And I know there are other people who are over 10 years in this country.
Kila nasemaka kila January ukiangalia ku W2, unaangalia pesa hiyo ilitumikia, unajua kama zinaenda wapi?
But I Always say that every January when you get your W-2, you compare the money you made and what you have in your account.
Na pale ndio makuple mingi zinapataka vita
And that time, a lot of couples fight.
na watu mingi wanaanza ishi bila confiance.
And a lot of people, they live without trust.
Kwa sababu speciality ya hii roho ni nini?
Because the speciality of this spirit is,
Inaweza kupermettre January mpaka September uko nafanya ma spending, bibi akwambie kitu.
it can allow you to be spending money from January to December, and your wife will not say.
Tena fika Disemba ndio nakwambia nilikuwa natumika mwaka mzima, pesa ziko wapi?
So when it's reached December, the wife will ask you that you are working the whole year, where's the money?
Sasa unajiuliza, mbona tulikuwa na wewe nyumba
Then you start asking that we are married, we are in the same house, and we are spending together.
na tulikuwa tunafanya spending pamoja? Lakini ile roho inampatia upofu wa kiroho,
But that spirit makes them blind, because a spirit that dominates.
kwa sababu ni roho yenyewe inadominaka. 80% ndoa zenyewe zilikufa hapa Amerika
80% of marriages which are failed in the US
ni juu ya hii pepo yenyewe inaitwa mamon.
is because of this spirit called mammon.
Ndio kwa maana leo tutaiombea leo, tutaikemea maisha yetu.
That's why we are going to pray against it. We are going to rebuke it in our life.
Pesa hazitauwaka ndoa zetu, pesa hazitauwaka relationship ya familia zetu.
Money will never cure our marriage. Money will never cure the relationship family.
Pesa zikuwe zisipokuwa, tutapendana katika magumu, katika furaha tutapendana, tutaheshimia wazazi, hata kukuwe na pesa za kushinda wazazi, lakini watawakia tu wazazi wetu.
Whether we have money, we don't have, we love it. We are going to respect the parents. Even though we have money more than our, but they remain our parents.
Pesa zetu wanakosa usingizi.
Money can make you not to sleep.
Ushalala na 3000.
Have you ever slept with $3,000?
Hapana ziko mbanki za cash.
Not that it's in the bank, you have it cash.
Unaweza nenepa.
You can gain weight.
Kweli tu. Mfanye ndio experience, mwingie mabanki zenu kwanza.
You just try that experience.
Mtoshe faranga zote mbanki, muzitie kitanda, hamtapata appétit ya kula chakula.
So I want you to do this experience. Just go and cash out all the money you have in your account.
Ile ni kweli.
Then go with it home as cash and put.
Pesa, ndugu yangu, pesa zina nguvu.
You felt. Let me tell you, money is very powerful.
Unaweza kuwa na kiburi, eh?
You can even become arrogant.
Unaambia mtu ndakuuza wewe.
You can be telling somebody, I'll buy you.
Wewe na pesa na vyako yote ni ngapi? Eh? Wewe wote ni ngapi?
How much? Like the whole of you, how much?
Nakumbuka kuna kijana mmoja akiatuona, nafikiri in 2019
I remember a certain guy came to see us in 2019.
palikuwa na conflict ndani ya ndoa yao.
They had a conflict in their marriage.
Kisha tunaenda wapatia shauri.
So we went to give them counsel.
Bibi akatomboka, bwana akatomboka sana.
Then the husband started shouting at her that this woman cannot play with me.
Sema, huyu mwanamke cheza na mie. Nimetosha 22,000 yangu ya kumoa, 22,000.
So I gave $22,000 to marry her.
Nikamwambia haiko pesa ndio.
I said it's not because of how much you pay.
Kwa sababu pesa zikakupa kiburi. Unajua kuna makabila zingine hapa wanaoa na bei mingi, lakini vile waliona bei mingi, vile vile pia mundoa mateso inakuwa, kwa sababu bwana atakuwa anaona njoo pesa zenye alipanaka, haone kama iko na kitu cha maana.
Because you know certain tribe, they charge a lot when somebody comes to ask their daughter for hand in marriage. And you know that if you charge them so much, even in marriage, that woman will suffer because the husband will be considering how much he paid.
Pesa inaletaka makelele,
Money causes quarrel.
inaletaka kutoaminiana.
It also brings unfaithfulness.
Ushapoteza $200 mwenye nyumba, utazia babako ndio aliziba.
Have you ever lost $2,000, $200 in your house? You think that it's your father that stole it.
Vya kipita unasema
No, that's no, father passed.
Unasikia tu woga kumkontrolea mfuko juu ni baba.
You're just scared to control it because it's your father.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Pesa inataka mashaka. No.
Money brings doubt.
Pesa za tu mwanze tembeza sai utoke hapa mpaka Georgia bila mpango.
Money can make you start driving from here to Atlanta, Georgia without a plan.
Pesa. Unaamka tu hapa tujui siku za mingi mfuko.
That because I have a lot, you just start a journey.
Pesa zinavunja ndoa.
Money breaks marriages.
Pesa zinaleta fujo na vita ndani ya ndoa.
Money brings misunderstanding and other problem in the marriage.
Katika Luka 16,
In Luke chapter 16,
Luka 16 kuna habari za tajiri na maskini Lazaro.
there's a story of a rich man and a poor man called Lazarus.
Na Biblia inatuambia kwamba wakati walikuwa huko kudunia, huyu tajiri alikuwa na Pesa ya mingi sana,
And the Bible tells us that, so while they were on earth, This rich man had a lot of money, and he was eating a lot of good food.
alikuwa anakula chakula ya mingi sana, na wakati ambapo anakula chakula venyewe nabakia kumeza yake, ndio venye Lazaro anagombania pamoja na maimbwa.
And every time he is eating food, those crumbs that falls from his table is what you give to Lazarus. Lazarus will be hustling with dogs for that food.
Biblia inasema kwamba wakakufa wote wawili.
The Bible tells us that they died. A time came they both died.
Biblia inatuambia kama Lazaro ndio akakufa kwanza.
The Bible tells us that Lazarus died first.
Lakini Biblia haituambii kama maskini ndio wanakufa mbele ya tajiri, hapana.
But the Bible does not tell us that
Inatuambia kama Lazaro akakufa,
it tells us that Lazarus died and later a rich man died.
kisha tajiri naye akakufa. Tunajua maandiko
You know the scriptures?
ya kwamba kulikuwa Lazaro kalala kifua ya Abraham
That Lazarus found himself in Abraham's bosom,
na tajiri akajikuta iko kujenama,
and this rich man found himself in hell.
iko kuzimu akisubiri jehanamu.
He found himself in hell, waiting to go to be thrown in the lake of fire.
Na Biblia inasema kwamba alikuwa ndani ya mateso mengi sana.
It said that he was going through a lot of suffering.
Lakini mimi nataka kuuliza na unijibie,
Let me ask you a question, and I want you to answer me.
dhambi au tajiri ilikuwa gani?
What sin did this rich man commit?
Buchoyo.
He was stingy.
Kwa nakula mwenzako iko njala.
You are eating and your friend is starving.
Alikuwa nakula mwingine iko na vilonda.
So he was eating and another a person had wounds all over.
Iko na kapasiti ya kumtunza wala kumtunzisha, lakini anafurahia tu yeye alikuwa nakula,
He had the capacity to treat that person or to take him to somebody to be treated. But he was just happy seeing him eating.
na ule mwingine Lazaro
And that poor man,
iko na changia na imbwa.
he was sharing food with dogs.
Kumbe wakati mwingine
So sometimes
buchoyo inaweza kuwa dhambi.
being stingy can also be a sin.
Inaweza kuwa dhambi.
It can also be a sin.
Sheria ya ufalme inatuambia hivi,
The rules, the laws of the kingdom tells us that.
kama unaweza kutenda mema na hauitendi unafanya nini?
So if you can do good and you don't do it, what are you doing?
Nikipita na kutana mle seko njala, nataka kufa na njala na mimi nashindwa kumsaidia.
If I'm passing and
Akikufa na njala mimi nafanya dhambi.
if I found an homeless who is starving and I thought to help that person, if that person died of that hunger, then I've sinned.
Hapana sikia mahubiri ya dunia, kwa sababu dunia watatuonesha ya kwamba unaona homeless ni wabongo, wale ni watu. Hapana fuata vile.
Do not follow the teaching which people are teaching that these homeless people that just...
Mtu akikulomba chakula
So if somebody asks you for food
na uko na uwezo wa kumpatia chakula, unamuima chakula, uko na pepo ya mamoni.
and you have the capacity to give them food and you deny them that food, you have the spirit of mammon.
Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Sababu ubaya wa hii pepo
Because one of the bad thing about this spirit,
inaweza kutawala na ujue kama inakutawala.
it can lead you without you knowing.
Na ndio maana kwanza muma ufunuo wa kiroho ni kwamba nchi ambayo tuko ndani hii pepo ndio inatumika kwa sababu tuko katika ba capitalist.
And that's why when you check, according to the Revelation, that the country we are living in is being led by this spirit, because we are in a capitalist economy.
Mwa hii nchi mwana anaweza kuwa na 10 billions dollar.
In this country, one person,
Elon Musk iko na 3 trillion dollar.
this country, somebody can have 10 billion, like Elon Musk has $3 trillion, and I don't have 300.
Sina hata 300. Na nikimlomba hawezi nipa.
And if I ask him for money, he will not give me.
Ndio Amerika hii.
That's US.
Ni fasi ambapo roho ya mamoni inatumika sana.
It's a place where the spirit of mammon is leading.
Na hii roho inaweza fanya hata wengine wanafanya makanisa juu ya hii roho.
And this spirit, it can also make other people start churches because of this.
Nimeona watu walifika hapa ni badiakre na mapasteri, lakini wanawabatiza tena juu ya pesa.
I've seen people who came here as deacon and pastors, but they baptize them again because of money.
Ndio kweli ile.
That's the truth.
Mimi nawajua.
I know those people.
Wakawabatiza tena juu ya pesa.
They baptize them again because of money.
Na wengine waliwabatiza juu ya pesa, mimi najua alibatiziwa tangu Afrika Bukambi.
And the other people I know that they got Baptized in Africa in the company.
Alipofika hapa wakamwambia atakulipia 3 months,
But when they came here, certain church told them that we are going to pay your house rent for 3 months.
tena wakamtia mai. Umoja ananiambia pasa, mie hata wanitie mai mara 10 niko na nawa njoo. Ya kwanza nilipe kwa nyumba.
Another one told me that, Pastor, even if they baptize me 10 times, I'm just bathing.
Ndani ya ndoa zetu tunapata jifunza pia esprit ya partage.
In the marriage, we should also learn about sharing.
Wakati ambapo hii roho inatawala ndoa,
When this spirit is ruling the marriage,
itakuonyesha kwamba vyako ni vyako na vya bwanako ni vya bwanako.
it will start telling you that your money is your money and your husband money is his money.
Ninazungumza na vijana ambao wanajiandaa kwenda ndani ya ndoa.
I've talked to many youths who are preparing themselves to get married.
Mungu akupatie neema ujue kwamba ndoa ni esprit ya partage.
And may God give them grace to know that in marriage is a spirit of sharing.
Wakati mko mnaongea na bafiancé wenu,
So
wakati unaongea na bafiancé wenyewe mtaoana nao,
every time you are talking to a man whom you are in a relationship with,
mshale topic ya kwanza kuwa about money.
so the first topic you should be talking about is about money.
Kuuliza how do we handle our money?
Amuulize sasa pesa yetu tutakuwa naitumikishaje?
Ushaona mfiancé garçon anakuambia zako ni zako na zangu ni zangu, kimbia.
So if you are in a relationship and the guy is telling you that your money is your money and his money is his money.
That should be the first question on which you have to agree.
Ile ndio ulizo wa kwanza ambayo mnapasha kupatana.
Yeye wenyewe ameoana sasa. Kushewe tulishaoa, tulishakubola msalaba mpaka Golgotha.
For some of you who are not married, but for those who are married, then it's their own cross which they should carry.
Lakini wewe mwenyewe bado hujaoa na kuolewa, jifunze, kwa sababu mkiweza kuhandle your money,
So, because if you can manage to handle money, you can make it to heaven without problem.
mbinguni mtaingia bila shida yote. Pesa zina uwezo wa kubomola watu wanalifanya miaka mingi pamoja.
Money has the capacity to separate people that spend a long time together.
Mwenyewe na pesa na jona ndio mkubwa kwa watu wote mdunia.
Somebody who has money is somebody, they look at themselves as being older than everybody.
Ndio maana na wenyewe wako na pesa tunabaita ba grand, hata ni petit tunamta tu grand.
And that's why those who have money, we call them brothers of big man.
Na mafamilia zetu si ni vile.
Even in our family.
Mkubwa wa mafamilia ndio mwenyewe kuna lare.
That for you to be considered big in the family, you should have money.
Na maskini akwake considérer mfamie.
And even in a family, a poor man is not considered.
Lakini mu principe ya kimungu hata mtu mwenye hana muheshimie kwanza, kwa sababu haujue kesho yake itakuwa namna gani.
But according to the laws in the kingdom, even if that person doesn't have money, you should respect them.
Mfano mwingine inapatikana katika Luka 12.
And another example is found in Luke chapter 12.
Huyu naye akalima,
This man had a big farm, and after he was done farming, and he had a great harvest.
na akalipolima akavuna sana. So hii roho ya mamoni ikamtawala,
So this spirit entered him.
ikamwambia tengeneza tu gala kubwa sana,
I told him that just create a place where you're going to treasure to put this,
kisha waambie roho yako pumzika, utakula.
and tell your heart to rest because you are going to eat of your harvest.
Biblia inasema Bwana akamwambia, e mpumbafu, leo nitaibeba roho yako.
And the Bible tells us that the same night God said, you foolish man, this night I'll harvest your soul.
Huyu mtu hakuona mateso ya wengine.
This person did not see the suffering of other people.
Hautasikia fasi moja mstatement yake katika Luka 12
You not see in his statement in Luke chapter 12,
kwenye anasema ya kwamba Bwana ndio mwenyewe alinyeshesha mvula.
where he acknowledged that I'm having this harvest because God gave rain.
Hautasikia fasi anasema kwamba najua kama iliwaka kusudi mimea yote ni Mungu ndio mwenyewe aliwakisha jua.
You not see him acknowledging that for this seed to germinate, that means it's God that brought the sun.
Lakini kwa sababu pesa zinaletaka kiburi,
Because money makes people proud, he started doing calculations.
yakaanza fanya makalikile. Nimepata 2 million. Ndio maana watu wa mingi sana maisha
That's why a lot of people,
bakipata loterie
when they win a lottery or jackpot, they die poor.
banakufa kwa maskini. Ukienda ku YouTube angalia watu washapata malottery wakakufa maskini, wako wa mingi sana.
So when you go on YouTube and search for people who won lottery or jackpot, most of them die poor.
Sasa ukipata $1 million kama hauna Yesu mwe,
Because if you win a jackpot of $1 million and if you don't have Jesus, you can die poor.
unaweza kufa maskini kisha mwaka mmoja.
You can die as a poor man in one day, and you can have 1 million today.
Na japo ulikuwa na 1 million leo. Unaweza fanya investment, unaweza fanya vitu vingine vya mingi sana, lakini kuko risk kubwa sana.
You can do a lot of investment, But there's a very big risk that comes with it.
Ndio nataka kuombea Mungu akupandishe pole pole. Mungu asipandishe kwa limwa tu juu utapata paka wazimu. Amen.
That's why you should be praying to God to lift you slowly, not to lift you up at the same.
Mungu akuanzie ku 10,000, 20,000, 30,000.
You should ask God to make you grow gradually.
Uko naimba nyimbo za wokovu 50,000 uko mwokovu tu, 200,000 uko mwokovu.
That you start from small amount until you get to the big amount.
Kuna pesa zikikuya hapa sai tunakusahau.
There's an amount of money if God gives you now, you forget them.
Pesa zinaweza kubadilisha kisa kutembea.
Money can even change the way you walk.
Na Kiswahili inabadilika, wewe unataka nini mtoto?
Even your Swahili will change.
Pesa.
Money.
Ai. Baba mwenyewe ananiambia sasa pesa zipendake fujo.
It's my father that tells me that money doesn't like noise.
Pesa ipendake fujo.
The money doesn't like noise.
Ukimwambia pesa anakuambia asipende fujo.
If you ask him, if you talk to him about money, he tells you that he doesn't like noise.
So huyu bwana alikuwa na egoism.
Because this man was egoist.
Alijipenda mwenyewe.
Because he loved himself, he only thought about him.
Alifikiria juu tu yake. Lakini kwa mwisho Mungu akamwambia leo nitabeba roho yako leo.
But at the end, God said to him, today I'll harvest your soul.
Ukitafuta pesa bila kumtafuta Mungu, mpendo unapotea.
If you go and look for money without searching for God, you will be lost.
Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba tu prospere comme prospere l'état de nos âmes. Yaani tuinuliwe sisi pia maisha yetu ya kiroho iko inainuliwa.
And that's why the Bible tells us that we should prosper as our soul prospers.
Acha nikwambie, $100,000
Let me tell you, $100,000 and you without a broken heart,
na uyapondekana roho, tunafuata mabibi ya watu,
you can start asking people's wife out.
wadada mkartie wataluona,
The sisters in the neighborhood will suffer.
lakini kama umepondekana roho,
But if your heart is broken before God, even if you have $10,000, even if you have $10 million,
hata $10,000, hata 10 million dollars haina nguvu maisha yako, kwa sababu wewe unamtumikia Mungu, utumikie pesa.
it will not have power in your life. Because you serve God, you don't serve her.
Pesa ni baraka ambayo Mungu anakupatia ili kwamba umtumikie mzuri.
Because a blessing comes as a reward so that you can serve him well.
Nataka malizia kwa kusema hivi. Ukisoma maandiko katika Proverbs chapter 11 verse 24,
When you read Proverbs 11 verse 24,
nasema ya kwamba mwenye anapanaka pesa
it gives that for those that gives money,
anakuwa anajiwekea akiba,
they save.
lakini mwenye anaziwekaka
But for those that don't share,
anakuwa anajitia umaskini tena. Inasema hivi, mwenye anaweka akiba mingi anajifanya maskini, na mwenye anapana anajitajirisha sana.
it's but for the one, somebody that hold make themselves poor, but those who share will sparingly, they continue to advance.
Mafundisho ya Yesu kuhusu pesa,
At the teaching of Jesus regarding money,
Yesu anasema hivi, alitufundisha jinsi ya kuishi pamoja na pesa.
Jesus said, he told us how we should live with money.
Alituonyesha kwamba tunapoishi na pesa,
He told us that when we are living,
tusiache pesa itupatie maprobleme.
but we shouldn't let money give us problems.
Pesa isitutenganishe na watu,
We shouldn't let money separate us from people.
pesa isituletee kiburi,
We shouldn't let money make us proud.
tusiache pesa itufanye watu ambao tulipaswa kuheshimia, tunataka bondo watuheshimie kwa sababu sisi tuko na pesa.
We shouldn't let money make us expect respect from the people whom we are supposed to respect.
Na Yesu alitaka tujue ya kwamba
And Jesus wanted us to know
hii roho iko natumika mpaka leo.
that this spirit is still working to now.
Ndio kwa maana maandiko yanatuambia kwamba shina ya mabaya yote ni kufanya nini?
And that's why the Bible says that
Aseme na wenyewe tutangulia walifanya nini?
the root of all evil, that the people that went ahead of us, they finished bad.
Walimaliza vibaya. Maprobleme zote zenye ziko mdunia leo
Because all the problems that are in this world today is because of money.
ni juu ya pesa. Mavita Kongo leo ni juu ya pesa.
The wars in DRC is because of money.
Bengine wanaweza, kuna wengine babajali kama ulikufa, yeye apate kwa pesa kwanza, unaona?
There are people who don't care if you die for as long as they have money.
Kifo yako alimwambie kitu.
Your death doesn't tell them anything.
Kuna watu wengine wenyewe wanaweza sacrifice village mzima juu ya pesa.
There are people who can sacrifice the whole village because of money.
Kuna wengine wanaweza pana wa ndugu zao juu ya pesa, basi kazi ile habari.
There are people that can give out their brothers because of money.
So Mungu atupatie neema, ndio maombi tutaomba ile.
May God give us grace, and that's a prayer.
Mungu atupatie neema tutawale pesa, pesa zisitutawale.
May God give us grace to lead, to rule
Bwana amenipatia hii mafundisho kwa sababu mbili.
God gave me this teaching for two reasons.
Sababu ya kwanza, Bwana atatubariki.
Because the first reason is that God is going to bless us.
Mimi nasema Bwana atatubariki.
God is going to bless us.
Kisha miaka 10 tutakuwa matajiri.
And after 10 years, most of us are going to be wealthy.
Tutakuwa na mabusiness.
We are going to have businesses.
Kisha miaka 10 tutakuwa wazazi ya watoto watakuwa mapilote.
And after 10 years, some of our children will be pilots.
Watoto wetu watakuwa waministri hapa.
Some of our children are going to be ministers.
Kuna wazazi wenye wako hapa wenye watoto wao watawauzia manyumba, eh?
There are parents here whom their children are going to buy them houses.
Kwa sababu Mungu atawainua na watia juu sana.
Because God will lift them and will put them high.
Kwa sababu utajiri ya kwanza yenye tuko nao ni watoto.
Because the first wealth that we have is our children.
Ndio ni watoto.
It's our children.
Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba watoto ni kama vile mshale
And that's why the Bible tells us that our children are like a spear in the hand of a hunter.
ndani ya mkuki ya mwindaji. Na mwenye na mingi iko na sifa kwa maadui zake.
And somebody who has many, he has fame to his enemies.
Ndio maana mimi nakushauria zala.
That's why I'm advising you to give birth.
Ndio business ya mzuri mwa dunia.
That's a very good business in this world.
Amen.
Amen.
Ndio business ya mzuri.
That's a very good business.
Ukipata opportunity ya kuzala, zala.
So when you have an opportunity to give birth, but not outside marriage.
Lakini usizale nje ya ndoa. Uzale ndani ya ndoa.
You should give birth in marriage.
Haleluya.
Amen.
Uzale papa die, uzale ndani ya ndoa. Kwa sababu mwenyewe kuna watoto kuna utajiri.
Because somebody who has children is wealthy.
Unapomaliza zala,
When you are done giving birth, bring them to church.
walete kukanisa. Basi kosake kanisa.
They should never miss church.
Basi kosake njia ya Mungu.
They should never miss the way of the Lord.
Ya tatu, basi kosake masomo.
The third thing, they should never, you should take them to school.
Basi kosake masomo.
They shouldn't miss school.
Kwa sababu wale watoto kisha miaka 10 ni biashara ya ajabu.
Because those children, after 10 years, it's a very big business.
Mimi niko tajiri kwa sababu niko na nyinyi wote.
I'm wealthy because I have all of you.
Haleluya. Mimi sitakufa kriza hata siku moja.
Amen. I will never be broke even for one day.
Na niko naombea Mungu awainue.
And I'm praying to God to lift you.
Nishasikia mafamilia yenu na mimi niko familia yenu na mimi.
I've joined your family. I'm part of your family.
Leo nikisikia Martin anakuwa milionere, mimi na papa na Martin tutagombana. Tuna mimi mtoto wangu na mimi yeye.
So today, if I hear that Martin is a millionaire, me and his father we're going to fight because I'm his pastor.
Yeye ndio mchungaji. Ni mali yetu si wote. Na ndio maana sihangaikake na pesa mimi.
That's why I don't even,
Hazina uwezo maisha yangu mimi.
because it doesn't have power over my life.
Kwa sababu nimetaka kutumikia Mungu na nimekanyanga pesa.
Because I want to serve God. And I've stepped on money.
Zikikuya za mingi sifa kwa Mungu, na kama zikuye pia sifa kwa Mungu.
If a lot of it comes, glory be to God. And if it doesn't come, glory be to God.
Lakini ya maana kwangu ni kutumikia Mungu, kuongoza watoto yangu njia ya Mungu, cha tupatiane miaka 10.
But the most important thing is to serve God and to lead my children in the way and give ourselves 10 years.
Kuna wenyewe wanatudharau leo zushi hatuko sawa vile hapo.
There are people are looking down on us because we don't go to parties like them.
Shia tuendake mafete sawa vile boyo, shia tuvalake mashenete za oro sawa vile yao, shia tuvalake masipero waxi 10 sawa vile yao.
We don't wear gold jewelry. We don't wear expensive clothes like them.
Lakini kuna siku ambapo watatuheshimia kwa sababu tulimjua Mungu, tukamtumikia Mungu, tukashimama juu ya pesa, tukasema pesa hautatutawala.
But there's a day that they will respect us because we know God and we serve Him. That we stand on the money. And we said the money you not rule us.
Naona bajeni si msiangalie mko na pesa.
And that's why
Bajeni garso msiangalie mwenye na pesa.
our sisters, our brothers, just look for somebody who has God, not somebody who has money.
Mwangalie mwenye na Mungu. Mwenye na Mungu anaweza leta pesa, lakini mwenye na pesa bila Mungu anaweza kuletea shida.
Because God can bring money. But somebody who has money without God can bring AIDS.
Anaweza kuletea shida.
He can bring AIDS.
Anaweza kuletea watoto 3 nje.
He can bring three children outside.
Lakini mwenye na Mungu anaweza kuletea pesa.
But for somebody who has God, he can bring money.
Unajua shida tu kwa sababu jene ya leo hawakuwake na maelekezo ya kiroho.
Because the problem we have, a lot of youth that we have, they are not spiritually minded.
Wanaangalia tu vya hapa tu, vya sai.
They only look at physical things.
Lakini Mungu mwenyewe tunaomba.
But the God that we pray to,
Yesu ametuadvise, ametuambia tuweze tukatumikia Mungu
he told us that we cannot serve God and serve mammon.
na tukamtumikia mamoni. Kwa nini mamoni alipenda pesa?
Why mammon?
Kwa sababu kila pesa ya dunia
Because every money of this world,
mamoni anapendaka kwa juu yayo.
mammon, every currency of this world, mammon likes to be above it.
Wakati wa Biblia ilikuwa iko madolari, ilikuwa ni maexchange ya maoro, eh?
In the time of the Bible was written, they didn't have this physical money.
Kulikuwa pesa yenyewe ilikuwa kama vile kikoroti, kwa mavikoroti kwa wanatengeneza.
They were using shekel, something which was made of oil.
Ndio maana wakati walitaka pinga Yesu,
And that's why when they wanted to arrest Jesus, when they wanted tax from Jesus, they came that how are we going to pay tax?
wakakia muuliza tunaweza lipa impôt. Yesu akatosha lare.
Jesus got money, and he told them that whose face is on this money?
Akauliza sura ya nani yenye iko hapa? Wakamwambia ni ya Cesar.
They said it's Caesar's face.
Akamwambia Cesar umpatie iliyo yake
Then he said, render to Caesar what is Caesar's, and give to God what is God.
na Mungu na umpatie iliyo yake. Kwa sababu gani tunatumikana na kutafuta pesa?
Why do we work and look for money?
Ni ili kwamba tusiwe na shida na Cesar.
Is because we shouldn't have problem with Caesar.
Kwa sababu tunajua ya kwamba hata tuwe kiroho namna gani,
Because we know that no matter how spiritual we are,
kama tukulipa rent na mortgage za kufukuza manyumba.
if we don't pay house rent, they'll kick us out.
Haleluya.
Amen.
Mimi najua watu washakuwa na mortgage na kufukuza nyumba homeless.
I know people who had a mortgage and they kicked them out and they became homeless.
Mimi najua pia washashindwa lipa nyumba zao wakawafukuza mnyumba.
And I also know people who failed to pay their house rent and they were kicked out.
Hatuendake tafuta pesa
We don't go and look for money like people of this world.
kama vile watu wa dunia. Ndio maana nataka Mungu anatafuta pesa,
That's why even though you are going to look for money, try your very best to be faithful before God.
jikaze wewe mwaminifu mbele ya Mungu. Usifike kukompani na kutana wanaibaka maere naona zaiba maere. No.
You don't go to a company where you find people stealing time and you also start stealing time.
Wewe uko unatafuta pesa juu wini? Hapana.
That you go and look for money because you want to.
Wewe uko unatafuta pesa ili kwamba usiwe na problemu na Kaisari, kwa sababu unasubiri Mungu akuinue kwa muda wa Mungu.
But for you, you go and look for money so that you don't have a problem with Caesar while waiting for God to lift you in his time.
Hata kukue kitu ya namna gani,
If no matter what happens, just know
jua ya kwamba mimi natafutaka pesa
that for me, I go and look for money so that I can live, but I cannot save money.
ili kwamba niishi, lakini mimi siwezi nikatumikia pesa. Sisi mnajua kama tutumikiake pesa.
Do you know that we don't save money?
Ndio mtaelewa kwamba wengi katikati yetu
That's why most of us,
tuko na majobs lakini hatuna mawork.
we have jobs, but we don't have work.
Mna tofauti katikati ya jobs na
There's a difference between a job and, do you know the difference between a job and work?
job wanaweza kuweza kurusha kila siku. Sababu ni ya watu, job ni ya watu, si vile?
Yeah, because job, they can kick you out anytime.
Lakini kazi, work mara mingi sana inakuwa ni wewe mwenyewe ulijianzia wewe mwenyewe.
But work, it's something that you started or you pioneered it yourself.
Ndio maana ingawaje uko Mkristo,
That's why, even if you are a Christian,
usishindwe kutafuta kujua financial wanaita nini?
literacy.
Financial literacy, hale?
That's why you should do your very best to invest in financial literacy.
Kama uko na possibility ya kufanya financial literacy uifanye.
So if you have a possibility to go and look for knowledge about money, do it.
Ujue maana ya pesa,
Because that's the meaning of money.
kwa sababu ukijua maana ya pesa
Because if you know the meaning of money, there are things you cannot do.
na vitu vingine vinaweza ukafanya. Mkristo mwenye kwenda mbinguni kusudi adomine dunia yenye tuko ndani,
A child of God who is heading to heaven, for him to dominate the world that we are in, he lives with a budget.
anakuwa anaishi na budget. Anajua mimi niingizaka $10
He knows that I make $10
na mimi nadepensaka $6.
and I spend $7.
Na kila kitu anafanya nakifanya na calcul.
And everything he does, he does it within that budget.
Akikaa mtu yuko na shida anamsaidia,
If somebody has a problem, he helps them.
lakini hata saidia ili kwamba ziache njala.
But he doesn't help to the point where he starts starving himself.
Kwa maandiko nasema kama uko na mbili upane moja.
Because the Bible says if you have to give one.
Maandiko haiseme kama uko na mbili upane zote mbili ubakie njala.
The Bible does not say that if you have to give all of it and you remain starving.
Kwa sababu hii pepo ya mamoni pia
Because this spirit of mammon,
inaweza kupatia generosity yenye ni pepo.
it can also give you generous, but this kind of generosity is not normal.
Unazania kuna upendo, kumbe ni pepo.
You think that you are generous, not knowing that it's a demon.
Ukipata tu $5,000
That when you just have $5,000,
kama haziaishaka wapataka amani.
until that money finishes, you don't have peace.
Sasa wanaita watu, uko na shida,
That you start calling people, do you have a problem?
naona nikusaidie na ngapi?
That how much should I help you with?
Wanaita watu, mbona mnitake niwasaidie?
Why don't you call me to help you?
Sababu ni roho.
Because that's a spirit.
Bwana tusaidie. Kwa muda wa Mungu tutaongea zaidi, tusimame tuombe Mungu.
Let's get on our feet and pray.
Maombi yangu mchana wa leo ni kwamba Mungu akusaidie.
My prayer for you this afternoon is for God to help you.
Mungu akupatie autorite juu ya pesa
May God give you the authority over money in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Acha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu,
Let's pray.